Wazungu wana msemo, mi husema, sijui ni sawa, I am responsible for what I'm saying. I am not responsible, you understand.
What you understand. Kweli
Siku zote tuwe na itikadi kwamba sisi tuna jukumu kwa kitu tukielezacho, kwa anachokifahamu watu ni jukumu lao.
watajua wenyewe.
Wanasema elimu ni kama kunywa maji ya baharini, kila ukinywa unasikia kiu zaidi.
Sahihi.
Na katika miujiza ya elimu Mungu amejalia, ajabu yake ni kwamba kuitoa ndo unazidi kuongezeka, kinyume na pesa.
Kabisa.
Pesa ukiitoa
Wakati wa vita vya Badri, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitoa instruction, msimuue Abbas. Abbas ni ami yake. Tena akasema hivi, msimuue ami yangu Abbas. That all. Jamaa, si twapigana na maami zetu, ndugu zetu, kaka zetu, we ami yako tusimpige. Katika kitu usikiogope. Wazungu wana msemo, mi husema, sijui ni sawa, I am responsible for what I'm saying. I am not responsible, you understand.
what you understand. Kweli
Siku zote tuwe na itikadi kwamba sisi tuna jukumu kwa kitu tukielezacho, kwa anachokifahamu watu ni jukumu lao, ni jukumu lao.
watajua wenyewe.
Hii Qur'ani kwa nini iwe na tafsiri nyingi? Kwani Mungu alieleza tofauti tofauti?
Hapana.
Kwa sababu kila mmoja anaufahamu,
Kwake
na sote tukubali hizi ni tafsiri za Qur'ani, na ziko tafsiri nyingi sana, nyingi, na hakuna wasemao kwamba ya nini mufasiri tena na ziko kwa sababu Mwenyezi Mungu kila mmoja anampa ufahamu kwa kisha, na kila mazingira yahitaji ufahamu au maelezo ya wakati ule wa mazingira.
Kwa level yake.
Nina hakika kulikuweko lela wa zama hizo, lakini alikizungumza kwa mazingira ya zama hizo, na Mungu akatuletea lela wa zama hizi ili uzungumze kwa mazingira ya zama hizi. Umenifahamu? Na kutakuja na lela wa zama zijao, ila tu wale wa zama hizi atakuwa ni mtu wa maana aliyemfahamu lela wa zama hizi, akasoma kupitia kwa lela wa zama hizi, na atakuwa ni masikitiko mtu anaishi na lela wa zama kama hizi na awe hakufaidika na walela wa zama hizi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani ni ile ile moja, lakini kila wakati unasikia ufahamu, ufahamu mpanufu zaidi, ufahamu mkubwa zaidi, ufahamu, kwa sababu fahamu anazozigawa ni Mungu. Ingawa Mungu ameiacha hii fahamu inaweza kuexpand. Hakuna yani Mungu aseme hii fahamu ya basi khalas imefungwa ni hapa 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 hapa. Ni mimi nawe twaifunga, twaikubalia kuifunga, lakini tukiamua kuifungua itafunguka. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alimwambia Mtume, waqur rabbi zidni. Sasa kama wewe elimu fahamu yako ni yoyote, atakaje uzidishiwe? Elimu yahitajika ufahamu. Sasa hatungeambiwa sisi tuombe kuzidishiwa elimu, ila ni kwamba kuna uwezekano,
Kwa kuongezeka
na ndio kitu ambacho kwamba hakina manake hakina stage limit, wala haina miaka wala sehemu ukasema hapa. Wenyewe wanasema minal mahdi ila lahdi, inaanzia kuanzia ni kunyonya mpaka ukatiwa kwenye mwanandani. Sisi tunaita mwanandani, sijui nyinyi hapa mnahitaji
mpaka kwenye mwanandani.
mwanandani pale kwenye kaburi pale, si unakufungulia ule mfuko mwembamba, kisha anapachikwa ule maiti. Sasa ule ndo anaitwa mwanandani.
Hata sisi tunaita hivyo hivyo.
Sasa elimu haina mkomo,
Toka unazaliwa mpaka unakufa bado unasoma.
na unapoona mtu anasema kiasi hichi mimi bwana tosha, bado kumbe hajaelewa. Aelewao siku zote anahitaji. Wanasema elimu ni kama kunywa maji ya baharini, kila ukinywa unasikia kiu zaidi.
Sahihi.
Na katika miujiza ya elimu Mungu amejalia, ajabu yake ni kwamba kuitoa ndo unazidi kuongezeka, kinyume na pesa.
Kabisa.
Pesa ukiitoa sawa. Sasa wao wengi nataka kuwaonyesha kwamba kadri ambavyo unakuwa au ambavyo unahitaji mabadiliko ndani yako, inabidi ubadilike.
Huwezi kuwa wafanya mambo hayo hayo kila siku ukategemea mabadiliko. Mabadiliko huja ikiwa unafanya vitu tofauti na ulivyofanya mwanzo vikawa havijakupa mabadiliko. Sasa ndio maana unaona tunaingiza hii elimu. Lakini pia kwa nini sasa hii elimu mimi nimeamua niipeleke digital, yani iende mikononi mwa watu? Kwa nini inakwenda mitandaoni? Kwa sababu watu nini, zama tulizonazo zimebadilika. Watu wengi sasa maisha yao wamehamisha katika mitandao. Huwezi kutaraji kwamba taarifa zako utazitoa chini ama utazitoa nyumbani kwako, uite muhadhara nyumbani kwako, utapata watu. Utapata watu, lakini si wa mataifa. Kama hii nakwambia, tuna wengine ni diaspora, wengine wako Korea ya Kusini, hatujawapata kwa sababu tumefanya muhadhara msikiti wetu wa Tanga, tumefanya muhadhara katika mtandao. Kwa hizi video za kwenda mbali mpaka zimekutana na watu. Na kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu teknolojia yatusukuma sisi kufanya hivi, kwa sababu huku ndo sasa hivi watu wetu walipo. Nadhani hata wewe wafahamu kwamba wengi wapo katika mitandao wanatizama vitu tofauti na ambavyo sisi tunatamani watizame, kwa sababu sisi hatujawapa kitu cha kutizama. Hata watoto hawasomi historia zetu kwa sababu sisi hatujaandika historia zetu. Kwa tutakapoandika historia zetu na wenzetu wakawa hawazisomi, na sasa tuna mamlaka ya kuwahoji na kuwalaumu, kwa nini hamusomi na sisi tumeandika. Sasa unaona hii elimu sasa mimi nikaipeleka hivyo kiganjani kwamba okay, kila mtu apate, kila mtu afahamu, hawa wenye matatizo ya saikolojia wanaweza kuyatibu vipi, twende sote pamoja mpaka wanawake wote tubadilike. Kwa sababu mimi nimeshika umma huu wa wanawake kwa sababu wenyewe ndo walezi, wenyewe ndo wasimamizi, wenyewe ndo viongozi. Kwa sababu gani? Popote walezi, wasimamizi na viongozi.
Umetaja sifa tatu. Unajua hizi vitu vitatu ndio vimetajwa katika hadithi.
Na
Mtume swalla sallam alipoulizwa na sahaba, nani nafaa kustahiki kushikana naye? Akamwambia mama. Akaulizwa mara pili akasema mama. Akaambia mara tatu akasema mama. So mama ana stage tatu za kulea, ndio hizo umezitaja.
Mashallah. Sasa sisi tunaamini kwamba kama wakiwa vizuri wakina mama, hata hawa wakina baba ambao hawajijui wao wako jinsi gani, ambao tuko nao hivi sasa hawajijui wako jinsi gani vitoto vyetu vya kiume, tutawaondosha katika huo mtafaruku wa fikra wa kutojijua fikra yao ni fikra gani. Lakini pia hawa watoto wa kike tulionao hawajui kwamba nifanye nini, saa ngapi, mahala gani, pia nao tutawaondosha katika hii confusion kwamba sasa hivi uko skuli yatakikana usome, ukimaliza kusoma utafanya kitu kingine. Sasa sisi tunaamini hivyo. Alafu bahati nzuri Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi pekee yetu ndo tunaweza kuongea mkasikia, hata kama mtu ni jabari kiasi gani, lakini mtu huyu ana mke, mtu huyu ana mama, kwa kuna mtu mmoja ambaye ana athari, na sisi tunaamini wanawake wote tuna athari katika hii dunia. Sisi ndo tunaongeza, sisi ndo tunaweza kutengeneza vitu vikaongezeka, sisi ndo tunaweza tukatengeneza vitu vikaharibika. Kwa sasa, kwa hii athari tulionayo, ina maana sisi tutakapoamua kutengeneza mazingira ya garden, mapumziko, watu wote watapumzika.
Mimi nitaka nitoke katika, nina suala ambalo lanichanganya katika fikra zangu na mawazo yangu. Ni vipi mtoto wa kike, ni vipi mtoto wa kike ataweza kuyafanya majukumu yake ya nyumbani yasiwe yameathirika kwa jukumu alopewa na Mola wake? Sababu nafikiri tunakubaliana wanasaikolojia kama dini inavyozungumza kwamba pati kubwa ya malezi anayo nani? Mwanamke. Ni vipi mwanamke ataweza kulisimamia majukumu yake na nyumba yake isiathirike?
Wajua kuna maajabu ambayo wanawake hawayajui, ambayo mimi najaribu kuwaonyesha. Mimi najua mwanamke akijifungua angalau mifupa 1000 ya mwili wake huvunjika, sawa?
Lakini akivunja mifupa 1000 baada ya siku 3 huweza kutembea. Hakuna mtu huyo katika historia ya sayansi aliyevunja mifupa hata mmoja kisha akatembea. Sawa? Wengine huweka antena, wengine huweka sijui chuma ama vipi. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuhimili kazi ya mwanamke. Ndio maana Biblia, nadhani hata sehemu kidogo ya Qur'ani utanikosoa, hakuna sehemu ambayo kuna mwanamke yoyote alitoka kwenda kuzungumza na Mungu. Mitume wote walitumwa waende wakaongee na wanawake, lakini wanaume wote ambao walikuwa ni mitume wote walimfuata Mungu, ikiwemo Musa, yeye alimfuata Mungu, lakini hakuna mwanamke yoyote, hata Mariam yeye alijiwa. Hata mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bibi Khadija alifatwa.
Khadija
Maana yake ni mwanamke katika macho ya Mwenyezi Mungu either ni princess ama ni queen, na Mwenyezi Mungu anaamini mwanamke ni kama yai, sitakiwi kumpa tabu.
katika Qur'ani wametaja kwamba Mungu amemuondoshea huzuni mwanamke. Alimwambia la takhafi wala tahzani mamake Musa. Na mamake Mariam pia akaambiwa hivyo hivyo.
Mamake Isa
Isa pia akaambiwa, yani Mungu hajamuumbia huzuni mwanamke.
wala matatizo, kwa sababu anafahamu kwamba ndani yake kuna nguvu fulani ambayo bila kumwengaenga anaweza kuvurugika. Kwa mwanamke yeyote kuanzia miaka 9 mpaka umri wake watakaoishi katika dunia hii, ana uwezo wa kufanya mambo 10 kwa wakati mmoja. Ndio maana unaondoka nyumbani, unamwachia nyumba, ana watoto watatu, ukija nyumba safi, chakula kimepikwa, naye anakuuliza vipi hali. Lakini wewe ukienda kazini, ukiudhiwa na maji ya kikuudhi, ukija nyumbani umefura. Lakini yeye watoto wamevunja vyombo, wengine wamemuudhi, wengine hawajakula.
Wengine wamemwaga vyakula,
Lakini yeye hata siku moja,
mwingine chooni huko amechafua chafua.
wewe mwenyewe umerudi socks umeziacha nje, umeenda uani uhushushi ile pleti, lakini humkuta hata siku moja amefura. Lakini wewe kitu kimoja tu, mifuko yako ya plastiki haijaingia mjini, umefura. Sasa kwa uwezo huu ambao Mwenyezi Mungu amewaumba nao wanawake, mimi nina uhakika mwanamke yote anaweza akafanya lolote ikiwa atakuwa na ratiba tu, kama vile ambavyo tunaamka asubuhi. Tunajua tukiamka asubuhi, tukishajiandaa, tukisali, tukimaliza, tuwaandaa mabwana wakubwa waondoke, kisha wakishaondoka tuwaandaa watoto nao waondoke, kisha watoto wakiondoka, si tunaanza usafi, tupika chai, kisha tunasubiria saa 6 tupike mchuzi, tuswali dhuri, tupike wali. Ndio hivi hivi hata kwenye malezi. Sasa nipo kazi, nikimaliza kazi, nikifika kwenye mlango wa nyumbani kwangu, nikiingia, mimi kazini kwangu, mimi ni msimamizi kazini kwangu, nikiingia hapo kwenye mlango najua hapa ndani mimi ni msaidizi. Kwa nikiingia pale ndani mimi navaa kofia ya usaidizi. Maana yangu nini? Nikikaa kwenye kiti nikiitwa kwa lolote naenda kusaidia. Naliweza nitasaidia, siliwezi nitaomba msaada wa mwingine, yani pige tafu nisaidie. Kama nimepiga breakdown nipige simu gari ya breakdown ije kunitosha. Lakini mimi siruhusiwi katika msaada wangu kusema sijui, kwa sababu hakuna mwingine ambaye anaweza kusaidia katika nyumba yangu isipokuwa mimi. Sasa kumtoa mwanamke kutoka katika ofisi ya usimamizi kuja kumleta katika sehemu ya kutoa msaada, yani akae hivi, apigiwe simu, aitwe, aongeleshwe, ni fikra ambayo wanawake hawa wa karne ya 21 wengi hatuwataki kuiamini, yani hatutaki kuikubali, kwa sababu toka mwanzo wewe wafatwa, toka mwanzo unafatwa kwamba ufanye vitu viwe vyepesi. Sasa hivi ukifatwa nyumbani ukiambiwa ufanye vitu viwe vyepesi, unasema nimechoka. Huoni wewe wataka kutia ubatili katika mazungumzo? Lakini pia Mwenyezi Mungu ambaye ndio muumba wa hii dunia pamoja na sisi, wataka kumtia hatiani kwamba yeye kasema uongo, kwamba watu sasa wale ambao walikuwa waumini wa Mwenyezi Mungu wawe na mashaka naye kwa sababu yako wewe, kwa sababu wewe umekataa kutumwa.
Sasa ukitumwa, katika kutumwa kuna mengi. Weza tumwa uangalie watoto walale, weza tumwa bwana mkubwa yeye anasema haoni chai yake alipoiweka. Kila mtu ajua chai inapokaa, lakini anasema chai yangu mimi sioni, nileteni. Sasa hawe naye chai tu, hujui inapokaa. Wewe kazi yako ni kutumwa. Na ukishajua hilo halitokusumbua. Na wanawake wengine wanashindwa kuelewa kwamba utakapoamua kuelewa wapata faida moja, hasara 100. Faida ya kwanza unaipata guarantee ya kwenda peponi ikiwa utapata masharti. Sasa kama peponi watu hawaendi isipokuwa kwa nguzo tano, wewe kitu kimoja tu cha kupa uhakika, yaani wewe umefika tayari kwenye ile 16, wewe unatakiwa tu butue. Yaani wewe kwako ni nyepesi, lakini kufika pale kwenye 16 ili ubutue si mchezo. Na pale wakati unabutua katika ile 16 hakuna striker, hakuna midfielder, uko wewe na goalkeeper, na goalkeeper kalala.
Na wala
Wewe waweza tu kubutua any time na ukascore. Sasa wewe unahisi huyu mtu aliyomfanya midfielder apotee, striker apotee, kipa alale, atakuacha bila mtihani? Mtihani ndio huo sasa unaitwa. Socks imetupwa chini, nguo umepanga Jumatatu, Jumanne zote zimefunguliwa. Amepigiwa simu na Shamila, Shamila amwambia mbona hufiki? Hizi zote hizo watakiwa uzione, uzijue na bado ukubali kutumwa. Maana yake matendo yanayotokea katika familia yako, katika kazi yako, yote ni mtihani uliokufikisha wewe pale kwenye 16 ya kubutua goli. Sasa wewe ukishajua kwamba mimi pale 16 kubutua goli pale nimefika kimaajabu, unatakiwa ujue hii ndo price. Utapoteza watoto wote, watachukua surname ya baba yao, si wako. Utapoteza nguvu zako katika kuzaa na kulea, utapoteza karia, utaacha kufanya kitu chako unachopenda ufanye kulea watoto. Utapokea baggage, ukichawa huyu bwana wote upokee, akikasirika wote upokee. Lakini price hii unaolipa ambayo ni ndogo ya kuhakikishia wewe maisha bila kufa, hutosikia kiu, hutong'atwa mbu, utapata maisha starehe. Ukitaka maziwa ni mto, sijui ukitaka maua ni garden, utapata favor. Na si ajabu ukaingia katika miongoni mwa daraja, pepo za daraja kubwa, ukakaa na mitume. Sasa wewe jiulize, hii faida ambayo iko mbele yako na hizi sacrifice ndogo, ipi nafuu? Ina maana nafuu yako ni mbele yako, kwa sababu nyuma yako unaiacha. Kwani kuna mtu anaenda mbele akageuka nyuma? Watu wote tunaenda mbele mbele. Sasa ndio hivi sasa, mpaka wote sasa tuwafikishe wafike fikra ya kuamini kwamba mwanaume yeye ana hasara kuliko wewe. Kwa yeye atakayokufanyia mwanzo kabla ya kukasirika ni ushukuru Mungu kwamba wewe wafanya haya na kuacha nyuma, mimi nenda zangu peponi, nitakutana na watu wengine. Na si ajabu wewe kwa haya unaonifanyia ukabaki hapa hapa nikakupiga bye bye. Sasa wewe kuliko ufurahie nitakupiga zangu bypass, mimi naenda zangu mbele, wewe utabaki nyuma.
upite bypass
Sasa wewe kuliko roho ikuume, wewe kuliko roho ikuume, wewe utakuwa unafurahia kwamba la, bora wewe ni mtihani wangu tu mimi wa kupasi kwenda form 1.
wewe uko kwenye jamu huko.
Wewe utajua mwenyewe na Mola wako. Acha mimi nitimize majukumu yangu, nipige goli nende zangu. Labda Mwenyezi Mungu akuandikia miaka 5 ya ndoa kisha utakufa. Uende zako ukastareheke na mapema. Kwa nini mtu akupotezee starehe yako ya milele kwa sababu ya vitu vya miaka 5? Na wewe upige mahesabu kwamba mimi kesho kutwa nitakufa. Ukishapiga hesabu hiyo, mtu yote hakuudhi. Sasa kesho kutwa nikifa mimi nitapumzika, kwa sababu nishatabiriwa mimi, na tena aliyosema si mtu, ni Mwenyezi Mungu na mtume wake ndo amenitabiria. Sirudi nyuma mimi kwa sababu ya hawa, mimi naangalia mbele yangu.
Mbele
Na kama biashara kwamba soko halina vitu lakini mimi nitauza tu.
kabisa.
Ndio hivyo.
Umenikumbusha neno moja zuri sana. Juzi kulikuwa kuna bwana mmoja alikinihadithia akanambia, bwana unamjua fulani? Nikamwambia namjua. Amenunua kiwanja bwana milioni 200 za Kenya. Ahimi, kwa nini bwana kiwanja milioni 200? Mimi nikamwambia Waarabu wana msemo wanasema, man arafa ma yatlub hana ma yabdhul, Mtu akijua mimi nataka nini, hajali anaspendi nini. Leo utashangaa sana, anatoa milioni 200, lakini anajua mimi natafuta nini kwa hizi milioni 200. Sasa wewe hapa umenikumbusha, lao ingekuwa katika fikra ya kila mwanamke, mimi naolewa natafuta nini? Pepo. Wanawake wengi, pole pole, wanawake wengi yeye atafuta apate kuambiwa I love you, kuambiwa sijui nini. Wengine wapenda kutangazwa tu, atangazwe, mimi nijulikane mke wake fulani, mimi nitembee na mume wangu, mimi sijui ni hivi, mimi ni hivi, kwani mimi ni wasiri, kwani mimi, umenifahamu? Ingekuwa imekuwa ni framework katika macho yao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamke yoyote atakayekufa na mumewe yuko radhi atafunguliwa ile milango minane ya pepo, ambiwe chagua. Sasa ingekuwa mimi naolewa ni njia ya rahisi zaidi ya kuipata pepo. Sisi wanaume hatukudhaminiwa.
Hata siku moja.
Sasa hili ulolisema, natamani kila mwanamke aliyeke katika mbele ya macho kwamba ndoa ndio mlango mpana wa mke kufanya kuweza kufikia wapi. Hakuna kitu ambacho kwamba kitakuweza mwanamke baada ya kulisikia hili neno, kama yeye ni kweli anajua kile akitoacho, anajua akitakacho, kama ataka pepo. Kama mwingine kwambia, mimi nataka kula pare hapa duniani, mimi nataka kula starehe hapa duniani, haya ya peponi hatujui, kweli nyinyi mwatuelezea. Imani yake ina shaka shaka. Unajua kuna wafanyabiashara ni mwanzo huwa waoga. Wakati unamwambia bwana Leila, kuna ardhi mimi niliwahi kununua zimetoka ofa, mimi nimenunua kwa milioni 300 bwana, hivi sasa ziko milioni 150. Hizo ardhi baba zi hot cake. Wewe ni mgeni wa biashara milioni 150, kisha sipopata bei, kisha mimi nijua biashara, sikufikiria siku nilipoambiwa milioni 200, chap chap nilikwenda nikamaliza dili. Lakini wewe si maana huna ile pesa, lakini maana imani ya hichi nitakachokitoa kweli nitakuja pata baadaye fulani. Ndio kuna baadhi ya wanawake, kweli mimi nimeingia kwenye ndoa, kweli mimi nikivumilia, kweli mimi nikistahimili, kweli mimi nikisacrifice nitapata pepo kweli? Haya ya kweli. Tatizo mimi naona labda ni hapo. Wallahi Madam Leila, ikiwa sikutoka na lingine ila hili tu, na nimetoka na mingi, la kuwa lau wanawake watatazama ile natija ya ndoa. Natija ya ndoa ni mwanamke aingie peponi, yani aingie peponi kwa njia nyepesi. Haimaanishi asolewa haingii peponi, lakini kwa njia nyepesi. Manake tunaweza kupiga mfano, kuna kuambiwa bwana, peponi njia hii, mlima huu panda ukaingia peponi. Hata panda hakuna simba, hakuna chochote, ni kupanda tu. Lakini mwingine ambiwa njia hii shuka ukaingia peponi, ni yupi atakwenda kwa urahisi? Sasa ndio mwanamke mwanamke wa kuolewa ndio huyu, na mwanamke bila kuolewa wa kupanda mlima. Sasa huyu mwanamke wa kuolewa ni wa kushuka mlima tu yeye. Sasa ni yeye aamini kwamba kila mimi nikishuka na kuribia kuingia. Sasa kukiwa kuna mashimo, kukiwa kuna miti miti, acha igonge gonge gari, lakini unajua mwishowe
Mimi naikuta zangu pepo tena, nachagua niende wapi.
tena wachagua wewe uingie kwa mlango gani? Madam Leila, mimi nakushukuru sana. Ningetamani leo ingekuwa kesha hapa, lakini hii ni kionjo, nitaipangia. Nafikiri hata watazamaji msishangae kuniona hivi, kwa sababu lazima saa ingine tuwe hivi ili tuonekane kwamba elimu haina mahali, elimu haina wakati, elimu haina sehemu.
Leo tuko shule.
Popote Imam Shafi alikuwa akisema ilmi mai haithu ma yammamtu, elimu yangu iko pamoja na mimi popote ninapokwenda, nenda na elimu yangu. Kwa hiyo nikiwa sokoni asema na inaniingiza sokoni ni elimu yangu. Kwa hiyo msishangae mimi niko safarini, lakini sikuweza kupita hapa Tanga mpaka nimekuja kumsalimia dadangu mdogo wangu nipate ile elimu yake nilikipata kwenye mitandao, na leo nimeipata live, na leo nimeipata somo kubwa kubwa sana, na nilikuwa nataka kumuuliza mingi, lakini insha Allah taala nitamuomba nisamehe tu, pengine nimemuuliza sio alizoea kuulizwa, lakini tutapangana mimi na yeye Ikiwezekana nimfuate huko huko studio siku hiyo, niombe mimi ndo muulizaji inshallah. Naona kipindi kitakuwa kizuri zaidi. Mwenyezi Mungu akujaze kheri.
Amin.
Ikiwa utaniruhusu mimi nikupe wasia, wapende wanaokuchukia. Kivipi? Kwa kuwasikitikia, kwa sababu yatosha kule kuwasikitikia, yatosha kule wao kukuchukia, wahitaji masikitikio. Sababu mwenye machukivu lao angejua tabu na tatizo alipatalo kwa kule kuchukia, angejisikitikia yeye mwenyewe. Sasa ikiwa yeye mwenyewe hakuweza kujisikitikia, yastahiki sisi tumsikitikie. Ujue nafasi ulioko wewe ina changamoto kubwa sana, ina challenge kubwa sana. Mimi tu ni kuombea Mwenyezi Mungu akuhifadhi na mitihani ya kupenda kutangaa, kupenda kujulikana, kupenda umaarufu. Mungu akuhifadhi na hiyo. Na kila ukiwa na nafasi ya kuweza kumtangaza mwenzako ifanye bidii, na kila ukiwa na nafasi ya kuweza kuwafahamisha watu kwa wengine itumie, na kila jaribu anayekusifu na anayekutukana kwako wewe. Kwa sababu gani? Wewe hufanyi kwa ajili ya wao, wafanya kwa ajili ya ikiwa wafanya kwa ajili yake yeye, wewe usiwe na haja kuzunguka tena kuangalia huyu asemaje, huyu amesemaje, ah, huyu bwana support sana, ah, huyu bwana sijui nimemfanya nini mimi.
Mwenyezi Mungu.
Sababu anayenisupport si kwa ajili yake yeye, mimi kwa ajili, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kiko nitakacho, lakini ile asanta mimi siitaki, si muhimu. Ukinipa ni wajua, asanta ukinipa haininufaishi mimi. Asanta ukinipa hainunufaishi mimi, inakunufaisha wewe ulionipa mimi asanta. Kama pale unapooniambia pumbavu, hainidhuru mimi, inakudhuru wewe ulioniambia mimi. Sasa mimi nakusikitikia tu, mimi nakusikitikia na namuombea Mungu, Mungu anaye ampe uelewaji, aelewe, ampe ufahamu, ikiwa si kwangu, na tuelewe na tupende kumsoma Bwana Mtume swalla sallam, hasa katika hizi nyanja tulioko. Hakuna guideline better zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaribu sana kutafuta vitabu vinavyozungumzia sera Bwana Mtume na hasa syllabus ya namna gani alikilingania, vipi alikuwa success. Ndiyo yeye alikipelekeshwa ni wahi, lakini ule upelekeshaji wake uliokuwa ukipelekeshwa sisi tunaweza kuusoma. Kwa nini aliweza kuwa mpole wakati wa ukali? Kuna natija gani? Kwa nini mahala kulikuwa kutumia nguvu akaacha kutumia nguvu? Kwa nini mahala kulikuwa pengine kwa taka taratibu? Juzi nakumbuka nikielezea jamaa nikamwambia, wakati wa vita vya Badri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitoa instruction, msimuue Abbas. Abbas ni ami yake. Tena akasema hivi, msimuue ami yangu Abbas. That all. Jamaa, si tupigana na maami zetu, ndugu zetu, kaka zetu, we ami yako tusimpige. Mtume hakutaka kueleza the reason. Alitaka kujua watu, nyi mwanaamini mimi kama mtume? Muamini ni mimi niwaamrishayo toka kwa Mungu? That all. Na ilikuwa ni lazima wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam atumie neno kama lile, kwa sababu huyo Abbas amebaki Maka as a informer. Watu hawajui kama ni Muislamu, watu wanajua haja silimu. Mtume angetangaza akasha silimu, kuna information yote tena itatoka kutoka Maka kuja huku? Tunapomsoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapata siri. Why? Kwa sababu hapa ni utumi, unataka kupimwa wewe utumi. Unajua saa nyingine unaona hivi sasa, saa nyingine utakuta mwanamke anakwambia mambo kujistiri stiri, mambo kuvaa majilbabu bwana haya. Yeye anaangalia, haangalii oda imetoka kwa nani, anaiangalia ile oda yenyewe ni oda gani. Unajua Ibilisi sikuwa hamwamini Mungu kama ni Mungu, lakini yeye hakuangalia hii oda itoka kwa Mungu, aliangalia hii oda mimi iliyobebwa na hii oda, mimi nimsujudie Adam. Yeye hakuangalia nani aloniambia mimi nimsujudie, wa kusujudiwa ni nani? Sasa na sisi wengine utakuta mtu, mimi bwana, nafikiri bila shaka utapambana nayo hayo. Mimi bwana, Masala mambo kwa wanawake watatu wanne, kwa mathna wa thulatha wa rubaa, bwana wewe usiangalie hii oda ni oda gani, angalia ni nani aliotoa authorization.